Karibu mtazamaji wa Open MTV Online ndani ya 18 za Open, kipindi ambacho ni mahususi kwa taarifa za kimichezo na burudani. Mimi ni Yohana Mashauri. Taasisi ya Swahiba Mjenzi inayojihusisha na kuratibu na kuendesha mashindano mbalimbali imeingia makubaliano na Chama cha Mpira wa Miguu Mkoa wa Dodoma DOREFA kuelekea mashindano ya Ligi ya Mkoa wa Dodoma msimu huu. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Septemba 19 uwanja wa Jamhuri Dodoma, afisa mtendaji mkuu wa Swahiba Mjenzi Hamisi Makira, makubaliano hayo si ya kibiashara wala kuziunganisha taasisi zote mbili, bali ni kukuza soka la mkoa wa Dodoma.
Kwanza tuliona kuna fursa sisi kama Swahiba Mjenzi, kama ninavyofahamu, tuna sadifu na kuunda mashindano mbalimbali ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tuliona kuna fursa DOREFA kutokana na uongozi bora wa Mohamed Aden pia na excom yote ya DOREFA. Kwa hiyo tuliona kuna fursa ya sisi kuja kuingia kwenye ligi ya mkoa, fursa mojawapo kama unavyofahamu Swahiba Mjenzi tunaandaa mashindano yetu kwa ubora mkubwa sana. Kwa hiyo tulitamani mashindano ya ligi ya mkoa kwa mwaka 2025 yawe kwenye ubora mkubwa sana. Ndio maana tumeingia kuweza kuyafanya mashindano yawe yana ubora yanavyoendeshwa, jinsi inavyokuwa na kila kitu. Kwa hiyo ndio lengo kubwa, tunaona ni fursa, kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya ili mradi ligi ya mkoa iweze kuwa kubwa sana.
Kwa upande wake, katibu wa DOREFA CPA Edwin Michael amebainisha kuwa lengo la kuingia makubaliano na taasisi ya Swahiba Mjenzi ni kuongeza hamasa na kuyatangaza mashindano hayo.
Actually, makubaliano haya kwa sisi tunaona yana manufaa kwa kuwa katika uendeshaji wa ligi mara nyingi tumekuwa kuna baadhi ya fursa tunawanyima wananchi, kwa mfano hizi za matangazo, lakini hata ule jinsi ya kusanifu michezo hii, jinsi ya uendeshaji, saa zingine tunakosa watu wenye experience kabisa kama walivyo ndugu zetu wa Swahiba ambao sana sana ndio wamebobea kwenye eneo hilo na kuleta thamani ya ligi katika kwa maana ya ligi yetu ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo sisi mashirikiano haya tumeona ni yana manufaa makubwa kwa kuwa tunafanya na wale tumeingia makubaliano na watu ambao wako kwenye tasnia hii kabisa ya michezo na wako tayari kushirikiana na sisi. Na sisi makubaliano haya tumeyapokea kwa mikono miwili, yatakuwa yana manufaa kwa pande zote mbili, hasa hasa katika kuendeleza soka la vijana katika mkoa wa Dodoma.
Na huo ndio mwisho wa ripoti hiyo. Kwa taarifa nyingine endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina la Open Online Media. Mimi ni Yohana Mashauri.